Mtazamaji, jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Hapa ni katika shule ya msingi na sekondari Intel iliyopo kwenye kata ya Terrat jijini Arusha. Leo ni mahafali ya darasa la saba pamoja na kidato cha nne ambayo yamefanyika katika shule hii. Wanafunzi hawa ambao wanaenda kuanza maisha mapya kwenye nyakati tofauti tofauti, hasa kielimu. Mengi yamezungumzwa. Mgeni rasmi ambaye alikuwa ni katibu tawala wa wilaya Monduli ameeleza mengi, lakini changamoto ambazo zimeelezwa katika shule hii ni pamoja na wazazi kushindwa kulipa ada kwa wakati, lakini wengine wakihamisha watoto wao, baadhi yao bila kukamilisha ile madeni ambayo yalikuwa yanadaiwa. Lakini shule hii ambayo ilianzishwa mwaka 2012 ikasajiliwa mwaka 2017 imekuwa na mafanikio mbalimbali na mafanikio makubwa zaidi. Mkurugenzi wa shule hii Bwana Lema pia ameeleza namna ambavyo shule hii imeanza na historia yake. Lakini leo darasa la saba, jumla ya wanafunzi 37 wamemaliza darasa la saba, wasichana wakiwa 15 lakini wavulana wakiwa ni 22. Lakini kwa upande wa sekondari jumla ya wanafunzi 30 wamemaliza kidato cha nne, lakini wavulana 13 na wasichana ni 17 wamehitimisha elimu yao ya sekondari kwa ajili ya kwenda kuendelea na elimu nyingine. Lakini tumepata burudani mbalimbali kuanzia mwanzo. Ubunifu zaidi umeonyeshwa na wanafunzi hasa katika masuala ya kilimo, ili wanapotoka katika maeneo ya shule basi hasa hata wakienda majumbani watakuwa na fursa ya kuonyesha chochote hasa kwa upande wa kilimo na mambo mengine. Mimi naitwa Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Mengi zaidi yameelezwa katika kile ambacho kimefanyika leo kwenye mahafali haya ya kidato cha nne na darasa la saba katika shule ya msingi na sekondari Intel iliyopo kata ya Terrat. Shule hii ambayo imekuwa ikifanya vizuri pia kiwilaya pamoja na kimkoa, hasa katika mkoa huu wa Arusha.
Ndugu mgeni rasmi, tulianza kidato cha kwanza tukiwa jumla ya wanafunzi 9, wasichana 7 na wavulana 2. Idadi hii imekuwa ikiongezeka kila mwaka hadi kufikia hivi leo tunapohitimu tuko wanafunzi 30, wavulana 13 na wasichana 17. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa ulinzi wake kwetu hadi siku hii ya leo tunahitimu kidato cha 4. Ndugu mgeni rasmi, elimu hii tuliyoipata imetujengea ujasiri wa kujitambua, kufikiri, kujiamini na kufanya kazi kwa bidii. Pia imetuwezesha kujifunza mambo mbalimbali ikiwemo elimu ya usalama katika mazingira yetu, elimu ya jinsia, kilimo, ufugaji, hali ya hewa, tehama, misitu na kadhalika. Ndugu mgeni rasmi, mafanikio haya yamepatikana kutokana na ushirikiano mzuri uliopo kati ya viongozi wetu wa shule, walimu, sisi wanafunzi, wazazi na walazi wetu. Mbali na mafanikio haya, tumekuwa tukifanya vizuri sana katika taaluma, kwani tangu kidato cha kwanza tumekuwa tukifanya vizuri katika mitihani yote ya ndani na ya nje. Ndugu mgeni rasmi, panapo mafanikio changamoto hazikosekani. Tumekuwa tukikumbana na changamoto kadha wa kadha katika safari yetu hii ya kielimu. Zifuatazo ni wazazi kutolipa ada kwa wakati. Hili limekuwa tatizo kubwa, kwani baadhi ya wanafunzi wamekuwa na kadhia ya kurudishwa nyumbani, hivyo hupelekea wao kukosa masomo hizo siku wanazokuwa wamerudishwa nyumbani. Baadhi ya wanafunzi kuchelewa kuripoti shuleni pindi shule inapofunguliwa. Hili limekuwa tatizo katika usomaji wetu, kwani walimu wamekuwa wakipata shida ya kurudia mada ili wasiwachwe nyuma wenzetu waliochelewa kuripoti. Ndugu mgeni rasmi, tunaomba kushauri yafuatayo. Kutokana na ongezeko la utandawazi katika dunia yetu ya sasa, tunashauri wazazi kuwa karibu na sisi ili waweze kutulea vyema na kutuelekeza katika njia iliyo bora. Hatimaye tuweze kushinda vishawishi na kufikia malengo yetu ya kupata elimu bora na malezi bora.
Awali ya yote, napenda kukaribisha kwa moyo mkunjufu ili uweze kuendelea nasi katika siku hii muhimu ya kusherehekea mahafali haya ya 18 ya darasa la saba na ya sita ya kidato cha nne. Historia ya shule.
Ndugu mgeni rasmi, shule ya awali na msingi ya Intel ilisajiliwa na Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi mnamo tarehe 30 mwezi wa kwanza 2012. Baadaye shule yetu ya sekondari ikasajiliwa mnamo mwaka 2017. Kwa sasa shule yetu ya awali na msingi ina jumla ya wanafunzi 292. Kati yao 143 ni wavulana na 149 ni wasichana. Katika shule yetu ya sekondari tuna jumla ya wanafunzi 153 wakiwemo wavulana 73 na wasichana 80. Ndugu mgeni rasmi, leo hii tunaadhimisha mahafali ya 18 ya darasa la saba na ya sita kwa kidato cha nne. Kwa mwaka huu wa 2024 tuna wahitimu 37 wa darasa la saba wakiwemo wavulana 15 na wasichana 22. Vile vile tuna wahitimu 30 wa kidato cha nne wakiwemo wavulana 13 na wasichana 17. Kauli mbiu ya shule yetu. Ndugu mgeni rasmi, kauli mbiu ya shule yetu ni Train the Heart and Build the Character. Kauli mbiu hii inalenga kuwapa wanafunzi elimu, malezi na makuzi ya kiroho ili waweze kuwa raia wema na waadilifu kwa jamii na taifa letu kwa ujumla. Malengo ya shule. Ndugu mgeni rasmi, malengo ya shule zetu ni kutoa elimu iliyo bora zaidi inayomfanya mwanafunzi kuwa jasiri katika kukabiliana na mazingira na changamoto mbalimbali katika maisha, kuweza kuwa mshindani katika jamii ya Tanzania na dunia kwa jumla. Vile vile kuweza kuwajengea uwezo na ubunifu kwa faida yake binafsi na jamii kwa ujumla. Shule zetu pia zina malengo ya kuongeza ngazi mbalimbali za elimu ya juu kama vile elimu ya kidato cha tano na cha sita pamoja na chuo. Sambamba na malengo hayo, tunatarajia kuanzisha elimu ya ujasiriamali ili kuendeleza vipaji na kupanua wigo wa ajira na kujitegemea kwa jamii yetu. Kwa malengo haya tunaamini kuwa inawezekana, kwani tunawaandaa watoto wetu kwa kutegemea nguzo kuu tatu za msingi ambazo ni elimu bora, makuzi ya kiroho, kiakili na kimwili. Mafanikio. Ndugu mgeni rasmi, shule zetu za Intel zimeendelea kuwa na mafanikio mengi na yenye kuvutia sana kama malengo yetu yanavyoonyesha. Tunamshukuru Mungu kwa sababu tumeendelea kuwa na wanafunzi wenye nidhamu nzuri, wenye bidii ya masomo na ufaulu mzuri sana. Kwa uchache, katika miaka miwili iliyopita, 2022 na 2023, wanafunzi waliohitimu darasa la saba walifaulu kwa alama za juu za wastani wa A na B na wanaendelea na masomo ya sekondari. Wengi wao katika shule yetu ya sekondari ya Intel. Kwa maendeleo hayo mazuri, tuna ujasiri wa kuwashawishi wazazi na walezi wa wahitimu wa darasa la saba wa mwaka huu kuendelea kutuamini na kuwasajili watoto wao katika shule yetu ya sekondari pindi watakapomaliza elimu yao ya msingi. Kwa miaka yote mitano mfululizo tumekuwa na ufaulu mzuri sana kwa matokeo ya kitaifa ya kidato cha nne. Wengi wao wamefaulu kwa daraja la kwanza, la pili na wachache wakapata ufaulu wa daraja la tatu. Wengi wao wanaendelea na kidato cha tano na cha sita na vyuo. Baadhi yao wameshahitimu. Sambamba na maendeleo haya ya kitaaluma, shule yetu imefanikiwa kuongeza vifaa mbalimbali vya michezo ya watoto kama mnavyoviona hapo uwanjani. Bado tunatarajia kuongeza vifaa vingine. Wanafunzi wetu pia wamekuwa wakishiriki na kufanya vizuri sana katika michezo ya UMITASHUMTA na UMISETA.
Wazazi wenzangu, Kama ambavyo tunajua, ukiona vyaelea ujue kwamba vimeundwa. Ukijaribu kuangalia miundombinu ya shule hii kweli inapendeza na inavutia. Lakini tukitaka kuangalia pia watoto wetu pale wanatia moyo, wana afya njema, kitaaluma wako vizuri, lakini kwa kweli pia wanavutia. Ni kweli au si kweli? Basi wazazi wenzangu, ninawaasa jambo moja, tujitahidi kutoa ada kwa wakati. Narudia tena, tujitahidi kutoa ada kwa wakati. Naamini kwamba mambo yote mazuri yanayofanyika hapa, bila pesa hatuwezi kusonga mbele, na taaluma nzuri tunayoitaka bila pesa hatuwezi kusogea popote. Wanafunzi wa darasa la 7 pamoja na kidato cha 4, kwa namna ya pekee naamini darasa la 7 wiki inayokuja wafanya mitihani. Cha msingi sisi tunawatakia kila la heri. Kwa siku chache zilizobaki, tunaomba basi muendelee kusoma kwa bidii, lakini kwa kidato cha 4 naamini kwa mwezi wa 11 pia wataenda kufanya mitihani yao ya taifa. Kwa namna ya pekee, kwa niaba ya wazazi wote, tunawaombea Roho Mtakatifu akapate kuwatangulia na kuwakumbusha katika mitihani yenu, muweze kufanya vema, hatimaye Intel iweze kusonga mbele na mwisho wa safari tuweze kujivunia matokeo mazuri katika shule yetu.
Kuwashukuru wazazi wote ambao wameleta watoto wao hapa Intel tangu huko nyuma tulikoanza. Kwa wale ambao watasahau historia ya Intel, Intel zamani ilikuwa inaitwa Jue na ilianza 1998 sehemu ya Sakina, pale ambapo leo hii ndio kuna jengo la Milestone Club. Naomba tu tukumbuke hivyo, ilianza 1998 ikiwa inaitwa Jue pale, ikaendelea baadaye wakati wa kuhamisha kuja huku ikasemekana ni lazima iandikishwe upya. Kwa hiyo ikawa imeandikishwa upya kwa jina la Intel, na tukahamia hapa Muriet 2010, 2011 ndio tukaanza rasmi. Lakini pale tuliokuwa tuko pale Sakina hatukuhama, tuliendelea kuwa pale sana sana. Baadaye kilichobadilika tu ni kuhamisha kidogo yale majengo, tukapata jengo lingine jirani. Kwa hiyo mpaka leo tuna Intel campus ya Sakina, ile ni kuanzia chekechea mpaka darasa la 3. Ikifika darasa la 4 mzazi anapewa option ya kuchagua ama mtoto aje huku kwa day, kwa sababu mabasi ya shule yanaanzia pale pale kuja huku na kurudi jioni, au amhamishie mtoto wake huku kuanzia darasa la 4 lakini awe bwenini. Kwa hiyo hapa tulipo ni main campus ya Intel School. Ilipofika 2017, kama mtakumbuka wale wazazi wa mwanzo mwanzo, ilitokea kwamba kwa nini mtoto anajengewa msingi mzuri hapa alafu baadaye anapangiwa form 1 kwenda kwenye shule zingine za kata. Ingawa wakifika kule wanafanya vizuri, lakini wale wazazi wakasema hapana, tunataka tuwe na sekondari hapa hapa. Hiyo pressure ikawa ni kubwa, na kwa sababu ni lazima tuwasikilize wazazi, ndio wadau na wanafunzi, ikawa kwamba 2017 tukaanzisha kidato cha kwanza na cha pili hapa kwa mwaka huo huo mmoja. Kwa hiyo mwaka 2017 form 2 ya kwanza ya taifa walifanya vizuri sana, ndio wakaendelea mpaka leo tunapozungumza. Kwa upande wa sekondari hii ni mahafali ya 6. 2014 ni mahafali ya 6. Kwa hiyo hapa tunao wale ambao walianza wameshaondoka na wamekuja wengine. Lakini kwa upande wa primary hii ni mahafali ya 18. Mahafali ya 18. Kwa hiyo kule ni wingi ambayo baadaye mtoto akifika darasa la 4, kama ni kufika darasa la 4 inabidi aje huku tuendelee nao. Nawashukuru sana wazazi. Niseme hayo tu machache kwa hilo.
Tumeamua kuwekeza katika upande huu wa elimu. Tuwapigie makofi wakurugenzi, wazazi. Wamefanya kazi nzuri na kazi kubwa, wana kila sababu ya kupewa moyo.
Lakini si tu kwa upande wa elimu, lakini pia wamesaidia kwa upande wa ajira. Nilijaribu kuulizia hapa, mnao walimu wangapi? Nimeambiwa walimu 10. Nafikiri zaidi ya walimu 10, lakini kuna wale ambao si watumishi, wafanyakazi ambao sio walimu. Ni ajira jumla 51. Hongereni sana, mnafanya kazi nzuri. Kwa hiyo mmesaidia tu si tu kwa upande wa elimu, lakini hata ajira, kwa sababu wapo watu hapa ambao kama ingekuwa shule hii haipo, maana yake ile hii ingekuwa ni changamoto kwao, lazima tukiri. Kwa hiyo kuwepo kwa shule hii mmesaidia vile vile upande wa ajira kwa upande wa wenzetu wataalamu na upande wa walimu, ambao kama unasema swala la ajira si la serikali peke yake, lazima vile vile sekta binafsi ziweze kufanya kazi kubwa ya kuhakikisha inapatikana ajira kwa Watanzania wenzetu, ambao Intel ndio hiki ambacho mmekifanya. Kwa tuna kila sababu kama serikali kuwapongeza, mmefanya kazi nzuri, mmefanya kazi kubwa, na tunawapongeza kwa kazi nzuri kwa kweli. Lakini kwa upande wa wazazi na walezi, wazazi na walezi, wapendwa wazazi wa wahitimu, ni kweli tunakubali kwamba mmepitia changamoto nyingi kuwafikisha wahitimu hapa walipofikia leo. Lakini wote tukumbuke, tunatambua changamoto za kiuchumi zilizokumba dunia katika miaka michache iliyopita. Kuna athari nyingi zilitokea, japo kwa kiwango cha hapo awali. Sasa hivi kidogo hali imetulia, changamoto ambazo zimekumba, kuna mambo ya COVID-19 mnakumbuka. Lakini bado mmejitahidi wazazi wenzangu, mmejinyima na kuwekeza kidogo mlichokipata katika elimu ya watoto wetu. Tujipigie makofi wazazi. Pamoja na changamoto, najua kwamba bado kuna changamoto hiyo ya ulipaji wa ada ambayo imezungumzwa hapa, lakini mmejitahidi, mmejibana ili watoto wetu waweze kupata elimu. Kwa hiyo niwashukuru sana wazazi kwa kuona umuhimu. Tunajua kuna baadhi ya mila maeneo mengine ambapo bado ni changamoto, ambapo hawaoni umuhimu wa watoto kwenda kupata elimu, hasa watoto wa kike. Lakini serikali inaendelea kufanya jitihada kuhakikisha watoto wote, iwe wa kike na wa kiume, wanapata elimu sawa na wasikatishwe ndoto zao, kwa sababu huwezi kujua mtoto huyu kesho atakuwa nani. Maana hapa unaweza kushangaa, wapo madaktari hapa, Mungu atawasaidia. Wapo wakuu wa wilaya hapa, wapo wakurugenzi, Na wengine wana vipaji mbalimbali. Maana nimeona vijana wanacheza dansi hapa, wapo wenye vipaji hivyo. Na nimepata taarifa hata kwa mkurugenzi hapa kwamba mnajenga mazingira mazuri ya mtoto. Ukishaona mtoto huyu ana kipaji gani, kumjengea mazingira mazuri ili aweze kuendelea na kile kipaji alichokuwa nacho. Kwa hiyo unaweza kusoma mapema kwamba huyu anaonekana anataka kitu fulani. Kwa hiyo mnamsindikiza, mnampa mazingira mazuri ili aweze kufikia ndoto zake. Kwa hiyo niwapongeze sana kwa kuona hilo ili watoto wetu waweze kufanya vizuri. Lakini kwa upande wa ada, ndugu wazazi, hii shule ni shule binafsi, hawapati ruzuku. Maana kama shule za serikali wanapata ile, kuna fedha zinapelekwa kutoka serikali kuu, wanapewa fedha kwa ajili ya uendeshaji wa shule. Lakini hapa hakuna. Shule hii inategemea ada kwa ajili ya uendeshaji. Sasa naomba hii limezungumzwa sana kwenye risala, lakini mimi kama mgeni rasmi naomba hili nilisitize wazazi wenzangu kwamba upande huu wa ada, tusipolipa ada maana yake kwamba shule hii watakwama kuiendesha. Kuna wafanyakazi hapa wanategemea walipe mishahara, lakini kuna vitu mbalimbali vinatakiwa vinunuliwe kwa ajili ya uendeshaji wa shule. Usipolipa ada maana yake ni kwamba hawa watakwama kuendesha shule. Mwisho wa siku sasa tutasema shule haifanyi vizuri, lakini kumbe sisi tumechangia kwa maana hatujalipa ada ile. Kwa tujitahidi kulipa ada zote, lakini pia kwa wakati, maana unaweza pia vile ukalipa kwa kuchelewa, nao ni changamoto. Kwa tujitahidi wazazi wenzangu kwenye kulipa ada, tulipe ada kwa wakati. Ndugu zangu walimu na watumishi, kwa maana watumishi wasio kwa walimu, nichukue nafasi hii kuwapongeza sana. Mnafanya kazi kubwa, mnafanya kazi nzuri. Tuwapige makofi walimu. Tuwapigie makofi walimu wasikie. Lazima tuwapongeze, wanafanya kazi kubwa. Mnasikia matokeo mazuri.
Wazazi mnafarijika kwa matokeo yale, lakini walimu wanafanya kazi kubwa, hawalali, wanawaza. Na nilikuwa nanong'ona pale na mkurugenzi pale, nikasema hivi, ukisikia mtoto kuna division labda 0 shuleni, mnajisikiaje? Sasa tunajisikia vibaya sana. Maana hata ukijitembea unasema huna nguvu. Inawauma. Kwa hiyo wanahangaika usiku kucha, wanahangaika waone kwamba watoto hawa wanafaulu. Sasa jukumu letu sisi kama wazazi ni kuwaunga mkono walimu hawa ili waweze kufanikisha kile ambacho wamekipanga kwa upande wa watoto wetu. Lakini vile vile nimeona vile vile kuna mambo mengi ambayo walimu wanajitahidi kwa kweli kuwajengea vijana wetu. Kwa muda mfupi tu ambao nimekuja hapa, kuna elimu ya ujasiriamali ndio ile tumezungumza ambayo inafanyika, ambayo kwa kweli elimu ile kama nilivyokuwa nimezungumza itaendelea kuwasaidia watoto wetu kwa siku za usoni baada ya kutoka hapa. Lakini vile vile naomba nigeukie upande wa hitimu darasa la 7 kidato cha 4. Najua leo mmejawa na furaha, ndio sio? Mmefurahi eh? Lakini mmesikia hapa kwamba bado mnaandaliwa kufanya mtihani wenu. Mmeambiwa darasa la 7 itakuwa ni mwezi huu wa 9 ndio mtafanya mtihani wenu darasa la 7, lakini kidato cha 4 itakuwa ni mwezi wa 11, ndivyo eh? Mwezi wa 11. Manake bado hamjamaliza. Lakini niwaambie tu elimu ya kidato cha 4 au darasa la 7 ndio mwanzo wa safari. Mmenisikia vizuri eh? Ndio mwanzo wa safari ya nini? Ya elimu bado. Maana usije ukamaliza kidato cha 4 ukasema sasa nimemaliza, halafu ukarelax ukasema basi. Ndio mmeanza safari ya elimu, lakini mmeanza safari ya kimaisha. Lakini hapa mlivyokuwa shuleni mmejengewa mazingira mazuri sana kimaadili na nidhamu, na mmepata elimu hiyo ya kujitegemea. Na mkimaliza hapa mtarudi kwa wazazi wenu huko manyumbani. Lakini kama mnavyojua huko majumbani mtakaporudi, muwe makini sana, kwa sababu mtakutana na vikundi mbalimbali ambapo usipokuwa makini, maana wakati mwingine tunasema duniani huko unakorudi, usipokuwa makini unaweza ukaharibu ndoto yako. Kwa hiyo naomba nichukue nafasi hii niwaase watoto wangu, yale maadili mazuri mliofundishwa shuleni, hata mkimaliza hapa, naomba muendelee kuwa na maadili yale yale. Mmenisikia vizuri vijana? Muendelee kuwa na maadili mazuri. Ukienda ukapotoka huko, ndoto yako uliokuwa nayo itakuwa imekufa rasmi. Najua mna ndoto hapo, sio? Kuna mtu anataka kuwa daktari, kuna mtu anataka kuwa nani. Hizo ni ndoto ambazo mnakuwa nazo za baadaye. Lakini ili kufikisha ndoto zenu hizo, mnatakiwa muendelee kuwa na maadili mazuri hata baada ya kumaliza masomo yenu kwenye shule hii. Lakini jukumu lenu wazazi wenzangu, watoto hawa baada ya kutoka hapa, tukiwapokea kwa majumbani kwetu, bado tuendelee kuwasimamia kwa karibu, kwa kuangalia mienendo yao na tabia zao, kwa sababu sasa hivi wako vizuri, lakini wakirudi huko tusiposimamia vizuri, watoto hawa tutakuja kuwapoteza. Na sidhani kama kuna mzazi atakubali aone mtoto wake anaharibikiwa au anapotea. Si kama wazazi wenzangu tunaelewana hapo. Tuna jukumu la kuhakikisha watoto hawa wakirudi kwetu tunajengea misingi mizuri na mazingira mazuri ya maisha yao. Inteli oye! Murieti oye! Mahafali oye! Kwa hiyo hiki ndio kitu ambacho nimeona ni muhimu sana niwasisitize vijana wangu, nyinyi ambao mnamaliza. Lakini kwa wanafunzi ambao mnabaki, endeleeni kuwa na nidhamu. Wale ambao mnabaki, endeleeni kuwa na nidhamu. Heshimuni walimu wenu, heshimuni wazazi wenu, endeleeni kuwa na maadili mazuri, ili na nyinyi baada hawa kutoka, kwa sababu baada hawa kutoka, maana nyinyi ndio mnafuata.
Shule inawategemea. Kwa hiyo nawasihi sana wanangu ambao mmebaki kuendelea kuwa na maadili mazuri ambayo yatawasaidia katika maisha yenu ya baadaye. Lakini kabla sijamaliza hotuba yangu, najua sasa hivi wazazi wanawaza hapa, baada hapo vyeti vitolewe, zawadi zitolewe. Maana hotuba nayo ikiwa ndefu inaweza ikachosha. Kuna sehemu alikuwa kiongozi mmoja wa kisiasa sehemu, samahani mheshimiwa diwani, akaongea masaa 5, hotuba masaa 5. Alafu baada ya kumaliza akasema kwa haya machache ni masaa 5. Sasa watu wakajiuliza hayo mengi ingekuwa masaa mangapi kama machache ni masaa 5. Kuna mambo muhimu ambayo nimeona nisisitize. Moja, nimezungumzia swala la michezo. Na nimesikia hata risala ya mkuu wa shule kama sosei kwamba kuna vifaa vya michezo ambavyo vipo vimeletwa hapo. Tuendelee kuwajengea vijana wetu washiriki michezo kikamilifu. Najua jitihada mnazifanya na utaratibu huu hapa shuleni upo. Tuibue vipaji ya vijana wetu. Sasa michezo hatuzungumzii mpira wa miguu peke yake. Inaweza ikawa ni mpira wa miguu, inaweza ikawa ni riadha, inaweza ikawa ni netball, michezo ipo mingi, basketball. Tuwasaidie vijana hawa kuwaibua vipaji vyao. Maana tunasema kipindi cha kuandaa vijana wadogo kwenye michezo ni rika hili, umri huu. Maana wakishafikia huko vyuoni na nini tayari mili imeshakuwa migumu, hawezi kunyumbulika anasema. Lakini age hii ndio age nzuri ya kuandaa. Na nyinyi wote ni mashahidi ambao mnafuatilia mipira ya miguu. Tunayo timu ya taifa ya Tanzania, lakini hatufanyi vizuri. Na kipindi cha nyuma marehemu alikuwa rais wa awamu ya pili Mzee Ruksa alisema timu ya taifa Tanzania ni kama kichwa cha mwendawazimu. Maana yake kwamba kila mtu anajifunza kunyoa. Baadaye kaendaenda kaambia bwana hapana, sasa hivi sio kichwa cha mwendawazimu, ni kichwa cha mwehu. Imebadilika kwa sababu bado hatufanyi vizuri. Sasa lazima kama taifa tujitahidi sana kuandaa na hao vijana wa kitaifa, kwa sababu timu ya taifa Tanzania inaundwa na wachezaji wa Tanzania wenyewe. Acha sasa hivi hii mnaona Simba, Yanga, kuna mchanganyiko wa wachezaji kutoka nje, sio? Lakini Taifa Stars ni Watanzania wenyewe, lazima tuwaandae hawa vijana. Na mimi nikasema kwa nchi yetu kuna wachezaji kama John Bocco, alikuwa ni wa Simba huyo. Najua kuna shabiki wa Yanga watanuna, lakini tunazungumzia uhalisia kwamba kuna mchezaji alikuwa anaitwa John Bocco, alikuwa mchezaji wa Simba zamani. Ni miongoni mwa wachezaji wazuri ambao waliandaliwa vizuri. Sasa mpaka saizi bado tunapata shida kutafuta kariba yake, wanaita namba 10 ya yule. Kwa hiyo tuendelee kuwasisitiza upande huu wa michezo. Lakini vile vile nilikuwa nimeteta na mkurugenzi kuwa na klabu hiyo ya wapinga rushwa. Nilizungumza kwenye shule yetu hapa tuwe na klabu yetu hiyo ya masuala ya kupinga rushwa, na watoto hawa wapate elimu ya rushwa ili waichukie mapema kabisa, wajue kwamba rushwa ni kitu kibaya na ni adui wa haki, na elimu hiyo iwaingie mapema wakiwa wadogo hivi, wajue, waelimishwe. Na mkishaanzisha hiyo kwa kupitia hata ofisi ya mkuu wa wilaya, mtatumia kamanda TAKUKURU wa wilaya, atakuwa anakuja hapa kwa ajili ya kuendelea kutoa elimu kwa vijana wetu ili klabu hiyo iweze kuwa hai na vijana hawa waweze kufahamu ubaya wa rushwa mapema. Lakini vile vile upande wa stadi za kazi na elimu ile ya kujitegemea, ningeona ingekuwa ni vizuri elimu ile kwa vijana wengi wangeweza kupata elimu ile ya ujasiriamali. Nimeiona ile ina manufaa. Yaani sio wanafunzi wachache ambao wamepata fursa ya kupata ile elimu. Tujaribu kuiextend ili wanafunzi wengi ikiwezekana wakipata ile itawasaidia. Itawasaidia sana katika maisha yao baadaye. Lakini pia nilizungumza na mkurugenzi hapa kuendelea kutenga vipindi vya elimu ya dini ili viongozi wa dini kama wanakuja hapa mnaweza mkatenga siku maalum ikiwa kama ni session yenu ya masomo, najua mnaweza kama mnafanya, kwa sababu imegundulika tafiti za haraka haraka, vijana wanapopewa pia maadili ya kidini inawajengea hofu ya Mungu.
Na baadaye hata kizazi au viongozi wanaopatikana wanaokuwa na hofu ya Mungu wanaonekana ni viongozi wazuri. Maana kile unachokifanya kibaya unasema hiki nikifanya hiki nitawajibika kwa Mwenyezi Mungu. Lazima utakuwa muoga, sio? Ukiwa na hofu na Mungu huwezi kula rushwa. Si ndivyo jamani? Huwezi kunyanyasa watu, huwezi kuonalia watu. Kwa hiyo lazima hawa vijana vile vile tuwape hiyo fursa. Na mimi niwapongeze mkurugenzi, mnafanya kazi nzuri. Nimeambiwa vile vile mna vipindi hivyo vya dini siku ya Ijumaa. Waislamu wanaruhusiwa kwenda kufanya ibada msikitini, nimeambiwa Jumamosi na Jumapili kama sikosei. Kwa hiyo mnafanya vizuri, mimi niwapongeze, endeleeni na utaratibu huo ambao mnaufanya. Lakini vile vile endeleeni na utaratibu wenu wa kuendelea kutoa motisha pale mnapofanya vizuri kwa wafanyakazi kama walimu, wanafanya vizuri tu, endeleeni na motisha, nayo ni nzuri. Nimeona kuna maeneo mengine wanekaga wanasema mfanyakazi wa mwezi, ni motisha ile. Mnatafuta picha kama ni mwalimu kuna amefanya vizuri kwa mwezi huu, mkiangalia sasa kwa mwezi huu mwalimu huyu au si lazima awe mwalimu, au mfanyakazi huyu tunasema ni mfanyakazi wa mwezi Septemba. Hiyo ni pia ni moja ya mbinu ya kusaidia kumotivate wafanyakazi. Unajua binadamu hata kama humpi in terms of cash, kwa maana ya fedha, lakini kuna vitu vidogo dogo mnaweza mkavifanya na wakaona oh, kumbe tunatambuliwa kwa kazi ambayo tunaifanya. Lakini kuna jambo ambalo nataka kulizungumzia na malizia malizia, wazazi naomba mnivumilie. Kama mlisikia watoto walizungumzia issue ya ukatili wa watoto, nyinyi ni washahidi saa hizi kuna matukio mengi sana ya ukatili wa watoto yanaendelea, na hata mkiangalia kwenye vyombo vya habari, maana watoto wamefanyiwa hivi, watoto wamefanyiwa hivi, matukio yamekuwa ni mengi. Lakini naomba nichukue nafasi hii kuambia wazazi wenzangu, jukumu la ulinzi wa watoto sio la serikali peke yake, ndivyo sivyo? Maana unaweza kusema serikali, hapana. Jukumu la kuwalinda watoto ni jukumu letu sote, kuanzia mzazi, mlezi, jirani na sisi serikali pia tunaingia hapo. Na ndio maana mke wa Mheshimiwa Rais wa awamu ya Jakaya alikuwa awamu ya 4, Mama Salma Kikwete alizungumza kabisa ile kauli mbiu yake kwamba mtoto wa mwenzako ni kama mtoto wako. Sasa hivi jamii, yaani mtu anaangalia mtoto wake tu, lakini mtoto wa mwenzake hata kama kuna jambo baya linafanyika hawezi kusaidia. Sasa lazima tubadilike hilo kwenye hilo. Lakini vile vile halmashauri zetu hizi za wilaya zina jukumu ya kuanzisha yale mabaraza ya watoto. Ni maelekezo yameshatolewa na serikali, lakini pia kuna kamati za ulinzi wa watoto ngazi kuanzia hiyo mitaa, kata hadi wilaya. Kwa tuna jukumu hilo, pamoja na kusaidia haya mambo mengine, bado haya mabaraza yanatakiwa yafanyiwe kazi na wenzetu upande wa serikali. Hiyo ni jukumu la kwetu kuanzisha haya mabaraza na kushirikiana. Lakini kingine ambacho nilikuwa nimezungumza, ndio maana mwanzoni nikasema wakina baba oye, nilitaka nijue wangapi wakina baba ni wachache. Wakina baba tuendelee kujitokeza kwa wingi kushirikiana na wakina mama. Unajua wakati mwingine katika malezi ya watoto kweli wakina baba tumekuwa ubizi umepitiliza. Wababa hata ile kufuatilia mwenendo wa mtoto kitaaluma, kujua tu mtoto wangu anaendeleaje kitaaluma, hatuna muda. Hatuna muda. Tumekuwa busy zaidi kutafuta maisha. Sasa jukumu hilo tunamwachia mama. Ndio unamuuliza hivi mtoto amefaulu kiasi gani? Yaani kwa muhula huu mtoto, unamuuliza mama, maana baba huna muda wa kufuatilia. Sasa hii naona kidogo ni changamoto, lakini hata kwenye ushirikiano kwa masuala haya ya kitaaluma. Swala hili la utandawazi sasa hivi linaharibu sana vijana wetu. Utandawazi. Kwa hiyo niombe nichukue nafasi hii kuwaasa wazazi, tuwe makini sana na masuala haya ya utandawazi na matumizi mabaya ya mitandao ya kijamii kwa watoto wetu. Tujitahidi sana kuwa control watoto, kuwazuia, kwa sababu huko ndio wanakoharibikiwa. Kwa tusipokuwa makini tutakuja kuharibu kizazi hiki.
Kwa naomba nichukue nafasi hii wazazi, kuwaasa wazazi wenzangu, tuendelee sana kuwadhibiti watoto hawa juu ya matumizi mabaya ya mitandawazi ili tusije tukaharibu kizazi chetu, kwa sababu hiki ndio kizazi cha kwanza kuchukua hatua mapema na kuchukua tahadhari. Tuombe tena wazazi kwenye masuala yale ya ulipaji wa ada, tuendelee kulipa ada kwa wakati, tuendelee kutoa ushirikiano. Na mwisho kabisa, maana kuna mwisho na kuna mwisho kabisa. Nawashukuru kwa kunivumilia, nashukuru kwa kunisikiliza. Mungu awabariki watoto wetu, mfanye vizuri kwenye mitihani yenu, semeni amen.